Faruk, lazima nikuambie hiyo wimbo imeimba nini. Anayeimba anaitwa Prince Indah na anauliza marafiki zako wako wapi? Osiepe Indah ni kanye. Na mimi nauliza marafiki wa Faruk wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Fatuma Full Network, mtoto wa Baba Raila Amolo. Yesu, habari ndio hiyo. Tumekuja hapa kama marafiki wa Faruk. Ukiangalia hapa, kila kabila, kila dini, wamama, vijana, tuko mpaka na wazee, vyama tofauti tofauti. Faruk ametuleta pamoja chini ya uongozi wa Baba Raila Amolo Odinga na mtukufu Rais Samoei Ruto. Na hiyo ndiyo Kenya tunataka. Kama mtoto mdogo, nisamee kwa kuita mtoto, huenda mimi niko na umri kukuliko, sijui. Kama huyu mtoto mdogo Faruk anaangalia mbele, anasema Kenya ni kubwa, lazima tuungane bila ukabila. Na kiko kimutu kitumbo kiko mbele, akili iko nyuma, hawezi akaangalia kama mtu mzee aone hii mambo. Sisi jamii wakulaji wa samaki, sisi ni waaminifu. Yesu angekuwa kabila ya Kenya, Yesu leo angekuwa Mjaluo. Sisi tukisema tumeungana, tunaungana na hatupigi bei. Mumesikia baba ameomba mtu pesa? Nasikia jamaa aliomba mabilioni. Baba anamwambia Rais Samoei Ruto, utaunganisha Kenya? Kijana anasema ndiyo baba. Utakomesha ukabila? Ndiyo baba. Mimi nakuunga, sitaki pesa yako na umri ya kutosha. Mimi ni kuunga Kenya. Bandia ule yeye wacha apige bei, akipenda uze bibi yake, ako na wasichana auze. Lakini kupiga bei eti ili uunganishe Kenya unatupigisha bei, ushindwe ndugu ya shetani. Sisi tumekuja hapa ili tuchangie wamama, kwa sababu mimi nawaambia ukweli mbele ya Mungu, mimi sikumpigia Ruto kura, sikumpigia. Mimi nilipigia baba. Lakini nikifika State House ananiuliza Migori wanataka nini? Ruto hata hajui kabila yangu. Hata akiniangalia ananiambia mama wa Migori, hajui hata mimi natoka Migori upande gani. Ananiambia bora wewe ni Mkenya, wewe ni mtoto wa Kenya, tutaunganisha Kenya, andika barua Migori wanataka nini. Na hiyo ndio tunataka. Hatutaki upumbavu ya kutuwekwa kwa ukabila, kwa sababu kila mtu ako na jamii yake. Kwani mnafikiri Ruto hajui penye anatoka? Mumewahi kumsikia mimi kama Mkalenjin? Mumewahi kumsikia akisema? Mumesikia Kindiki akisema mimi sijui kama mnini? Anasema mimi kama Mkenya, mimi kama rais. Ni kweli? Na hiyo ndio uongozi tunataka. Na mimi nataka kuambia, tuko hapa wengi wa ODM. Na sisi wakati tuliingia kwa chama cha ODM tulikula kiapo. Tukasema baba yetu, Baba Raila Amolo Odinga, atakaye kuguza ataguza roho yangu kwanza ndiye afikie yako. Tunamchunga baba yetu, tunampenda. Na nyinyi hapa mnaacha kijana yenu anachezewa chezewa, nyinyi ni watu wa aina gani? Mimi uguzi baba kama niko hai, utamalizana na mimi kaburini ndio uguze babangu. Na nyinyi chungeni serikali yenu. Muko na wanaume hapa, muko na wanawake hapa. Tokeni nje mseme, ukiguza kijana umetuguza. Na kwa sababu mumeshindwa, mimi mtoto wa baba nitawachungia kijana yenu. Sasa mwambie hiyo korokora aguze huyo jamaa. Mimi nitapanda na hiyo mlima na yeye. Na nitamwambia guza kama wewe ni mwanaume, utajua uwazimu wa samaki. Serikali mpaka uchungwe. Na ninapata katoto kamoja kako kwenye Facebook eti oh Ruto kaka. Mandugu zangu, wamama wapendwa, tumekuja ili tuwainue kama wamama zetu, kwa sababu wakati serikali ilifanya campaign ilisema itainua wamama pamoja na vijana, na tumeleta yetu kidogo ili tuwainue. Na waomba muitumie vizuri, na tutazidi kuungana na Faruk kama mtoto wenu. Sisi tutamtembeza Kenya mzima.
Ndio tuonyeshe kuna vijana wana akili na kuna wazee ambayo ni mboga. Na ni mmoja tu katika hii serikali. Ya mwisho kabisa, mimi natoka Migori, niko jirani ya Homa Bay. Kuna mtoto wetu tulimpoteza. Na kama Muislamu tunasema siku yako ya kuzaliwa na ya kukufa ni Mwenyezi Mungu anajua. Na tunalia machozi. Lakini tunapeana onyo. Msitumie kifo cha kijana yetu kutafuta ushupavu. Usitumie kifo ya kijana yetu kufuruga ambaye hawakutenda kitendo ile. Tunajua wakati kitu kama hii imefanyika, kuna wakora ambaye watatengeneza story, wakimbie naye kwenye magazeti, kwenye majario, ndio ile ukweli ifichike. Ukweli utajulikana. Na tayari imejulikana. Tumeshajua nani alizima CCTV. Si mumeshajua? Si ni kazi ni ya nani? Si mumesikia? Si mimi. So wamesema ni kazi ni ya nani?
Yes.
Mimi sio kazini yake.
Orabokchi.
Mimi natoka Migori, mimi sio kazini yake, kwa sababu yako na kabila moja tu, kabila ya mlima. Kwetu hakuna mlima, ni ziwa. Kwa nini kazini yako ndiye alizima CCTV ili mtoto wetu? Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mama anatosha, atoshi?
Natoa 100,000 nizindikishe naye marafiki zangu.
Huyu mama ako sawa eh? Mnampenda? Akienda Migori asalamiane. Huyu mama ni sharp eh? Mpaka anataka kumaliza sisi. Hebu tumshangilie yeye kwa makofi. Asante sana, 100,000. Sasa.